Ya dini na mila zetu na desturi.
Mhm.
Nilisema mwanzo kwamba wanaume ndio viongozi.
Viongozi.
Wao ndio yani wao ndio wanatakiwa watuongoze. Watakavyotuongoza ndio tutakavyoelekea.
Mm.
Hiyo misingi ya dini wasiangalie tu upande wa sisi wanawake kwamba tuishi kwa misingi ya dini na mila zetu za Kiafrika. Kama wewe unataka mimi niishi katika misingi ya dini ya Kiislamu, je, wewe mwanaume unaishi katika misingi ya dini ya Kiislamu?
Uko tayari kuishi katika mifumo ya dini ya Kiislamu?
Kiislamu? Lakini wanasahau kwamba dini ya Kiislamu hiyo hiyo ambayo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuifuate, wanawake kwa wanaume, inasema kwamba mwanamke anatakiwa aishi nyumbani, yeye ni kazi yake ni kuletewa.
Mm.
Yaani dini yetu sisi mwanamke ni malkia, jipambe kwa ajili ya hata kuosha vyombo, kupika ni maamuzi yetu.
Yeye ni malkia wa nyumba. Mm.
Kama tunafanya ni kwa huruma yetu, uongo?
Jukumu lake. Naam.
Lakini dini yetu nasema sisi kazi yetu ni kuzaa, kuwazalia, tujipambe kwa ajili yao. Sisi ni mashamba, watuingilie, uongo?
Kabisa.
Itakuwa ni mazingira magumu sana. Sasa kilichopo hapa ni kama mshehe wangu mzee alipotangulia kaka yangu, kwanza dini.
Mm.
Na dini hauwezi ukawa mtu mwenye dini kama hauna tabia njema, maana ni vitu viwili mapacha.
Mm.
Hutosikia mtu anakuambia eti wewe ni mtu wa dini, atakwambia yule mtu ni mwenye dini na huku hana tabia mbaya, hamnaga mtu kama huyo.
Tabia mbaya. Mm.
Swat una vyote viwili, mtu aweze, yani vitu mapacha, tabia nzuri na dini haviachanagi.
Mm. Mm-hmm.
Na mke na mme watakapokuwa wako na hizo tabia zote nzuri, basi wataishi bila matatizo, kwa huruma na mapenzi.
Wataishi. Yaani kuchanga mila
Kilichopo hapa, ushauri wangu, kuto kuchanga mila
tunakuja huku tunachanga mila ya huku.
vizuri sana.
Mm-hmm.
Mfano kama mabinti wengi, madada zetu wa Kiislamu wanapokuwa wameshafika Ulaya, wallahi ni mtihani mkubwa sana.
Mm-hmm.
Yaani sijui niseme aje, yani ni watu hata dharau inakuwa ndefu, wanaweza kudharau wale vijana, hata kijana yote yule wanamdharau. Umeona?
Mm-hmm.
Unakuta kwa sababu yule kijana yeye anaangalia huyu binti anidharau, na yeye anamdharau, unakutana kwamba wote wanaishi kwa kudharauliana, kwa sababu labda wote wamesha hakuna mapenzi hapo wala hakuna ndoa, haiwezi kadumu.
Yeah.
Sasa kwa ushauri wangu ambao ninatoa mimi kama kijana, endapo kama kuna kijana yote yule anahitaji, aidha yupo katika ndoa, katika uhusiano, basi waangalie tabia zao zikoje, wachunguze tabia. Watakapokuwa wamechunguza tabia, wakikutana tabia zipo kwenye zimenyoka, basi hao watu ndoa zao zitadumu na watazikana.
Bado.
Ndo ushauri wangu huyo. Tatizo
Asante sana kaka. Tatizo ni tabia.
yani tatizo ni tabia, na tabia haiwezi, yani tukisema dini sana tunaweza kuwa hatujakosea wala hatujapatia, lakini tatizo ni tabia.
Mm.
Tabia, kwa sababu tabia na dini ni mapacha.
Mapacha haviachani.
Shukrani sana.
Huwezi kuwa na tabia mbaya alafu ukaitwa mcha Mungu.
Naam. Havya ukisha naam, ndo hivyo.
Mm-hmm. Asante sana kaka Shabani kwa maoni yako, tunakushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana.
Haya, asante.
Haya.
Naam. Tumeweza kumfuata kaka Shabani, ametupeleka katika maoni ya tabia. Maanake ukiwa na tabia nzuri, iwe upande wa mwanamume aidha iwe upande wa mwanamke, wote hawa wawili wanatakiwa kuambatanisha tabia. Bi maana ukishakuwa wewe huwezi ukaitwa mcha Mungu alafu kuambiwa una tabia mbaya. Amezungumzia masuala mawili katika dini, ucha Mungu na tabia, iwe upande wa mwanamke iwe upande wa mwanamume.
And even if this was your jurisdiction, which it isn't, and even if you had probable cause to pursue, which you definitely don't, what you did was
Habari yako?
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
okay, well, I mean, it's a good thing we're not police.
Habari ya sasa?
It's like you purposely what I'm saying.
Salama tu dadangu, vipi hali?
Salama. Tunazungumza na nani mwenzetu?
Did you pull Brody
Hapo nazungumza na Kilwa Kasesa.
Hilo kabisa.
Yeah, you bet I did.
Karibu sana katika maoni yako.
Absolutely 100% his line. The councilman's boating accident was no accident.
Ndiyo, nashukuru sana.
No smoke in the
Mi sitaki kuchukua muda mrefu sana, nataka niwape na watu wengine nafasi.
Mm. Asante.
Kwanza mimi ningependa lawama zangu kabisa zingeenda pande zote mbili.
Okay.
Moja zingeenda upande wa wanawake na zingine zingeenda upande wa wanaume vile vile. Kwa nini nasema hivyo? Nikisema hivyo nina maana kwamba kuna kitu ambacho chenye sisi watu wa East Africa tunavyo.
Mm.
Kuna vitu kama vile urimbukeni tuko navyo.
Mhm.
Tunapotoka Africa tunakwenda kuishi maisha ya Ulaya.
Mm.
Ukifika Ulaya, mimi siishi Ulaya, naishi South Africa, lakini nikiangalia, nikisikiliza malalamiko ya wengi, vitu kama hivyo vinatufesi hadi South Africa.
Okay. Okay. Mhm.
Unamkuta mtu katoka Africa, akifika Ulaya labda alikuwa hana gari, akifika Ulaya anapata gari ya kutembelea, anaishi kwenye nyumba nzuri, kwenye ghorofa, anaona kama vile amemaliza kila kitu, maisha ni ya kwake yeye.
Mm. Mhm. Mhm.
Hilo ni moja. Alafu pili, unakuta mwanamme kama huyo, kwa vile yeye katangulia kufika Ulaya, katafuta mwanamke Africa, kamwoa mwanamke, kamsafirisha, akifika Ulaya ina maana kwamba anamchukulia yule mwanamke kwamba yeye ndo mshamba kwa vile kaja baada ya yeye kufika.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ili moja ni kosa, kwa sababu na wewe vile vitu hukuwa navyo,
Mhm. Mm.
lakini ulivikuta.
Nilikuta ya.
Sasa usimtriti mwenzio kwamba yeye ni mshamba au kwamba yeye ni mjinga kwa sababu wewe ndio ulitangulia.
Mm.
Alafu tatizo kubwa linakuja ni kwamba kwa upande wa dada zetu, wengi wao wakiwa wapo nyumbani wanaifuatilia dini kihaswa haswa,
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
lakini mtu akifika Ulaya kunakuwa na mabadiliko.
Mm.
Moja, anaweza kusema kwamba dini haimaanishi kwamba ni kuswali tu au kufunga.
Mhm.
Hapana.
Mhm.
Tukitaka kuishi katika ndoa, tukienda katika misingi ya dini ya Kiislamu, wallahi dada yangu nakuapia, hautokuwa yani, utaishi maisha ya raha umri wako wote ambao utakaoishi duniani.
Mm.
Lakini tukifika Ulaya kunakuwa na mabadiliko.
Mm. Mm.
Utamwona mtu anaenda msikitini anaswali, utasikia mtu Ramadhani anafunga, lakini katika sheria za dini ya Kiislamu kwenye ndoa, hilo swala linawasumbua watu wengi sana.
Mm.
Sasa kama tukitaka tukienda kuishi, tukiishi katika mazingira ya kidini ya Kiislamu, tutaiona utamu wa ndoa.
Ndoa. Mm.
Sasa kwa vile mwanamke au kwa vile familia inaishi Ulaya, mimi ningependa kutoa ushauri kwa wale watu ambao wenye wapo Ulaya, labda South Africa na nchi zingine ambazo zenye zipo nje ya East Africa. Ningependa kutoa ushauri wa ndoa kwamba tumezoea kwamba ukiwa umeoa au kuolewa, ukiwa unaishi Africa, mwanamke ni wanawake, naweza kusema ni wanawake wachache sana ambao wanajishughulisha na kazi.
Kazi ya.
Asilimia kubwa tumezoea kwamba ni mwanamume ndo ambaye anaenda kuhangaika, anakuja kuihudumia familia,
Wapo na wanawake wanaofanya kazi.
na ni wachache sana.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tukiishi katika hayo mazingira ya kwamba mwanamume ndiyo aende kutafuta, aje aihudumie familia,
Mm. Mm.
ina maana kwamba na yule mwanamume asikae anajifikiria kwamba ni yeye mwenyewe ndiyo mwenye matatizo. Hapana, kwa sababu kuna yule mwanamke umemtoa kwenye familia yake, ana wadogo zake, ana kaka zake, labda ana wazazi tena vile vile.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu labda familia yake wanakuwa wanahitaji, sio aje kwa mme wake, mme wangu sijui mamangu ana tatizo fulani au sijui mdogo wangu ana tatizo fulani.
Tabia, ya.
Unakuwa mbahili kusaidia familia ya mwanamke wako au familia ya mke wako.
Mhm. Yeah. Mhm.
Hiyo ni kasumba ambayo yenye sisi wanaume tuko naye sasa, na ndio maana unakuta wanawake wengi wakifika Ulaya, labda wewe mwanaume Unaweza hata ukamkataza mke wako ukasema, mimi sitaki ujishughulishe, usifanye kazi, mimi nataka nende nikahangaike peke yangu, nitakuja nitahudumia kila kitu.
Mm.
Wanawake ni wachache sana ambao huwaga wanakubali hilo, lakini asilimia kubwa wanataka wajishughulishe wenyewe ili waweze kujitegemea.
Mm. Na kusaidia familia.
Sasa unakuta sasa mwanamke akishaanza kufanya kazi akijitegemea, wanakuja na zile sera za nyumbani kwamba wewe ndo mme unatakiwa ugharamie kila kitu hapa nyumbani. Je, wewe pesa zako zinakwenda wapi?
Mm.
Ikiwa kama mimi nitagharamia kila kitu hapa nyumbani, basi wewe kumbe huna haja yoyote ya wewe kwenda kufanya kazi, kaa nyumbani, kwa sababu yeye mwanamke ni kulea watoto na kumlea mme.
Mm. Mume. Mm.
Ikiwa kama hafanyi kazi, basi akae nyumbani alee watoto, amlee na mme wake.
Mhm.
Lakini kama ataenda kufanya kazi, mimi kwa ushauri wangu ni bora zaidi kama mwanamke atafanya kazi, basi akumbuke kuna vitu viwili hapa ambavyo vitakavyojileta kwenye hii mada, kwamba mwanamke akifanya kazi akumbuke kwamba mwanamume ndio msimamizi wa familia.
Familia.
Mwisho wa mwezi umefika, au labda ni mwisho wa wiki, kwa sababu kuna watu wanapokea kwa wiki, kuna watu wanapokea kwa mwezi.
Mhm.
Kashapokea mshahara wake, alete mshahara mpaka kwa mume wake. Mume wangu, pesa yangu yote ambayo nilifanyia kazi ni hii hapa.
Mm. Mhm.
Wewe ndio msimamizi wa familia, angalia tufanye nini, kwa sababu mwanamume kisha leta pesa yake na yeye mwanamke kanaleta pesa yake, wanaweka chini. Mwanamume ndio aihukumu ile pesa, ajue ni nini kinachohitajika, kwa sababu mimi kama ukiniletea mimi ile pesa, naweza nikamuuliza mke wangu, haya, niambie ni kitu gani ambacho kinahitajika nyumbani.
Mhm.
Bana, nyumbani tunahitaji hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Okay, kitakosti kama pesa kiasi gani? Bana, ni kama pesa kiasi fulani. Haya, chukua. Alafu kunakuwa na ile kitu kusema kwamba no, hivi sasa tunaishi Ulaya, labda familia ya mke wangu watakuwa na mahitaji yao, labda mke wangu atakuwa na shida, labda kubadilisha nani baadhi ya nguo au vitu gani.
Mm. Mhm.
Mama, kuna baadhi ya pesa hizi hapa, chukua. Hii ni pesa maomezi, chukua. Hii pesa nyingine kafanye chochote kile ambacho unachojisikia kufanya. Kama utatumia ndugu yako, kama utaenda utabadilisha nguo, kama utafanya nini, hiyo ni ya kwako.
Lakini yule ni
Na baadhi ya hizi pesa zingine acha, na baadhi ya hizi pesa zingine na
mwanaume ndio ameisimamia ile, mwanaume ndio amesimamia ile pesa ya yule mwanamke.
sasa unakuta kwamba mwanamume, ikiwa kama mwanamume ndo kashapewa hilo jukumu, ina maana ustaarabu ni kwamba yeye mwanamume ndo aigawe ile pesa, kwamba mama, chukua hii pesa, hii hapa ni ya maemezi, hii hapa ni ya kwako mwenyewe ya matumizi yako binafsi, hii hapa acha tuweke kwenye saving account ambayo itaweza kuja kutulinda baadaye, au katika project zetu tunaweza tukawa tuko na project fulani labda ambazo tunahitaji kufanya, hii hapa acha ende kwenye saving account.
Mm.
Na mimi labda kwa sababu ni msimamizi wa familia, labda nitahitaji kuweka mafuta mgari, au labda nitahitaji nauli kwenda kazini na nini na nini, na mimi naweza nikatumia hii. Lakini vile vile ukija kwenye hili swala la mwanamke kwamba akafanya kazi, kapata pesa yake, kaja akamletea mme wake pesa, wewe ndo mme wangu, chukua pesa hii hapa, nataka uangalie nini ambacho tunachoweza kufanya. Na sisi wenyewe wanaume vile vile tunakuja baadaye tunajisahau.
Mm.
Mke wako kakuletea pesa, umechukua na ya kwako yote umekusanya sehemu moja. Kwanza kitu cha kwanza, la ile gari ambayo nilikuwa natembelea naona imechoka sasa hivi, ngoja nibadilishe gari ili watu mjini waweze kuniona.
Natakiwa nibadilike. Ehe.
Sasa kuna kitu kama hicho, na sisi wanaume vile vile tunakuja tunajisahau. Lakini ukimpata mwanamume mstaarabu mwenye kujua haki ya mke, ndo kama hivyo hapo nilivyosema kwamba aletewe pesa, ajue majukumu ya hii pesa ni nini, na asijifikirie peke yake, afikirie kwamba na yule mwanamke ana familia vile vile, kwa sababu mwanamume unapooa kwanza ujue unakuwa umeunganisha familia mbili, na katika zile familia mbili ni jukumu lako wewe mwanaume kuzihudumia zile familia mbili, familia yako wewe mwenyewe binafsi na familia ya mke wako.
Mm.
Ikiwa kama utaleta ubaguzi kati ya zile familia mbili, ukaibagua labda familia ya mke wako, ukaihudumia familia yako zaidi ya familia ya mke wako, basi ujue wewe uko unamfundisha mke wako kitu ambacho baadaye unaweza ukaja ukakijutia, kwa sababu mwanamke na yeye ana macho, anaona.
Yeah. Kaleta madhara nyumbani. Mm.
Baadaye atakuja kukuambia, mimi nilikuwa naona labda pesa yangu mimi niache mimi na ihukumu mimi mwenyewe, na wewe ya kwako huo unaihukumu wewe mwenyewe.
Mhm.
Ndio yatakuwa matokeo yake. Sasa sisi wanaume, yani kwa kumalizia conclusion yangu, nitaka kusema kwamba kwa sisi wanaume tusipeleki lawama nyingi upande wa wanawake.
Mm.
Hapana. Tujikontrol na sisi.
Unapopewa jukumu ujue jinsi ya kuweza kulimudu.
Okay. Okay.
Ndio ilikuwa maoni yangu kwa leo. Nashukuru sana kupewa nafasi kama hii, na naomba kwa kweli, naomba iwe kwamba ujumbe wangu huo umewafikia watu wengi. Kama utakuwa ni bora zaidi au kama utakuwa ni wa muhimu, basi uwafikie watu wengi waweze kunielewa nia yangu ilikuwa ni nini ambacho nilitaka kumaanisha. Nashukuru sana DJ Ashanti.
Pia kaka yetu, asante sana kwa maoni yako. Ni kwamba kama nimekufuata vizuri, mwanaume atakapopewa jukumu aweze kulisimamia.
Ndio.
Kama ikiwa nimekufuata vizuri katika maneno machache tu ambayo umeweza kuzungumzia, mwanaume atakapopewa jukumu aweze kulisimamia.
Ndio.
Mwanamke atakapoweka pesa mezani na ukaweka pesa mezani, ni jukumu lako wewe mwanamume kulisimamia kidete na sio kuchukua ile pesa kuizungusha upande mwingine.
Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Ndio, hayo ndio alikuwa maoni yangu kwa kweli.
Amen.
Haya, acha niwape watu wengine nafasi.
Haya, asante.
Shukrani sana.
Haya bwana.
Haya, asante.
Naam, asante sana kaka yetu. Tumeweza kuwa naye. Ni nafasi ya kuweza kumrejesha Nadia Hamisi. Atakuwa ameweza kuyasikiliza maoni ya watu tofauti tofauti, wale wao ambao wameweza kuwa like wao. Karibu tena Nadia.
Asante. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nimekutafuta muda fulani nikakukosa kupokea watu wengine.
Nilikuwa nakula, kuna kaka zangu hapa wengine sijawasikia vizuri, nimewakutia nusu nusu. Ya kwa kweli kila mtu yani kama nilivyosema, kila mtu anaongea kutokana na vile ambavyo yeye anaona.
Asante sana. Anaongea.
Kwa hiyo siwezi kuwalaumu kwa vile ambavyo wao wanahisi kwao, yani vile ambavyo wanaona tatizo liko wapi. Kuna dada yetu hapa alikuwa ameingia akasema kwamba sisi wanawake wa Kiafrika tunaiga kwamba mtu umetolewa Africa umekuja unaiga.
Unaiga
Vipo vya kuiga lakini sio system. Yani system ya hapa haitaki, yani sio lazima mpaka uige, yani unakutana nayo. Ni maisha ambayo wazungu wamekuwa, wamezaliwa mpaka wanakuwa wanazeeka, wameishi katika hiyo misingi.
sana.
Vipo hapo kweli wanaoiga, ya wapo wanaotaka kuishi maisha. Unakuta msichana kweli Africa alikuwa anapiga hijabu yake na nini, amefika Ulaya hataki kuonekana mshamba, anabadilisha mavazi, hivyo vya kuiga.
Ameisahau.
Lakini mfumo wa maisha ya Ulaya sio kitu ambacho tunaiga, ni system ambayo ipo
Tumeikuta.
tumeikuta. Kwa hiyo kwenye hilo swala la kuiga mfumo hapo hapo kidogo mi siko sawa naye. Lakini pia nilipita nikakuta kaka yangu mmoja anasema kwamba tunatakiwa sisi wanawake tuishi katika misingi ya dini yetu ya Kiislamu, ya dini na mila zetu na desturi.
Ya dini.
Nilisema mwanzo kwamba wanaume ndio viongozi, wao ndio yani wao ndio wanatakiwa watuongoze, watakavyotuongoza ndio tutakavyoelekea.
Viongozi.
Hiyo misingi ya dini wasiangalie tu upande wa sisi wanawake kwamba tuishi kwa misingi ya dini na mila zetu za Kiafrika. Kama wewe unataka mimi niishi katika misingi ya dini ya Kiislamu, je, wewe mwanaume unaishi katika misingi ya dini ya Kiislamu?
Uko tayari kuishi katika mifumo ya dini ya Kiislamu?
Kiislamu? Lakini wanasahau kwamba dini ya Kiislamu hiyo hiyo ambayo sisi kama Waislamu tunatakiwa tuifuate, wanawake kwa wanaume, inasema kwamba mwanamke anatakiwa aishi nyumbani, yeye ni kazi yake ni kuletewa. Yaani dini yetu sisi mwanamke ni malkia, jipambe kwa ajili ya hata kuosha vyombo, kupika ni maamuzi yetu, kama tunafanya ni kwa huruma yetu, uongo?
Yeye ni malkia wa nyumba. Jukumu lake. Na
Lakini dini yetu nasema sisi kazi yetu ni kuzaa, kuwazalia, tujipambe kwa ajili yao, sisi ni mashamba, watuingilie, uongo?
kabisa sadakta.
Unanielewa? Lakini mpaka unafikia majukumu ya ndani unayatekeleza, unavuka na ile mipaka ya dini iliyotuamrisha, unaenda unafanya na kazi. Jamani, hapo hujaishi katika misingi ya dini kabisa ile ambayo ina, yani hujavuka mipaka, yani umeishi zaidi
Umeshaishi na umeshaivuka na unaitekeleza zaidi.
na unaitekeleza, unampikia, Unafanya sana sana wanaume wetu wa Kiafrika. Nilisema kwamba wazungu, na hisi hata wazungu wanaishi kwenye misingi ya dini zaidi yetu hata sisi wa Africa, Waislamu.
Wameiga vitu ambavyo wamevitoa katika dini.
Kwa hiyo unakuta sisi unapika, unamtekelezea ya jikoni na ya chumbani na ya sehemu zote, na bado unaenda kazini unafanya kazi. Na nilisema kwamba mfumo wa maisha ya Ulaya, wanawake kwa wanaume tunajua, hatungoji kupigiwa kelele tukafanya kazi.
Haukwepeki, hauwezi kukwepa mfumo wa Ulaya.
Na ukwepeki, yes, ni jukumu letu, tunajitaki, tunajua kwamba lazima uende ukafanye kazi na hamna ambaye amecomplain. Hakuna mwana. Kwanza naona mimi bora nikafanye kazi kuliko kukaa nyumbani.
Uko pa nyumbani.
Unanielewa? Kwa hiyo kaka zetu, sio kwamba tuna, yani asilimia kubwa lawama, mkubali mkatae, mtazibeba nyie, kwa sababu nyie ndio viongozi. Mnashindwa kuju. Sijasema kwamba eti wanawake hela yetu sisi ikae mfukoni. No, mi niko radhi nilipe bill, nalipa 50 au nalipa 50. Kama kutakuwa kuna maelewano mazuri, DJ Ashanti, tunaishi. Wazungu mbona wanaishi
Communication ndio ile pale tunaporudilia kwenye communication. Mimi hata kiupande wangu binafsi swala la pesa huwa silipi kipaumbele sana katika uvunjaji wa ndoa.
sana.
Mimi upande wangu binafsi siwezi nikaitegemea pesa ya mume katika ndoa, aidha pesa ya mwanamume katika mfumo duni wa maisha.
Kabisa.
Siwezi nikaitegemea eti leta mezani au fanya hivi, hata aseme tugawane 50-50. Kinachotakiwa kuwepo pale ni kuangalia hiyo misingi ambayo wanaizungumzia ya dini. Mke asimame katika misingi ya dini. Je, wewe mwanamume umesimama katika ile misingi yako?
Umesimama.
Mimi kama mke nimeyatekeleza majukumu yangu ya Kiafrika ambayo nimefundwa, mpikie mume, fanye hivi mume, fanya hivi kwa ajili yake.
Nimefundwa.
Lakini yeye hana yale ambayo amekuja nyuma yake, afanye nini kwa ajili yangu mimi mke wake?
Kabisa.
Mathalan mimi nimefanya kwa ajili yake, je, yeye afanye nini kwa ajili yangu mimi mke?
Je, wewe ni mfano?
Au anafanya nini kwa sababu yangu? Ikiwa wewe mwanamke umesimama pale kwenye ndoa, fanya kwa ajili ya mume. Mume anafanya nini kwa ajili yake?
Yangu mimi.
Naamini kweli ndiyo mume ataenda kazini, jukumu utasema naenda kazini kwa ajili ya familia yangu, naenda kazini kwa ajili ya hii, naenda hapo katika uongozi. Mume ameenda kazini kwa ajili ya familia, na huyu mwanamke ambaye yuko nyumbani ana masaa ambayo yuko pale, yuko kwa ajili ya familia, anatekeleza majukumu ambayo utakayotoka kazini utayakuta pale nyumbani, anatengeneza mazingira, anaangalia watoto wanapeleka shule, amerudi, amefanya nini, amekaje katika haya mazingira yote.
Ndio.
Je, wewe unafanya nini kwa sababu yake?
Yake.
Kwa hiyo haya masuala ya pesa ambayo watu wengi wanayasikia na kuyazungumza sana, lakini ukiyachunguza kindani hayachangii sana katika masuala ya pesa
Sio sana hilo swala la pesa, sio sana kama sisi tutaweza kukaa chini tukaongea tuka communicate, kwa sababu system ya Ulaya ndo narudia kwamba system ndo iko hivyo, hatuwezi kuibadilisha.
sana. Ndio iko hivyo sisi.
Kwa hiyo kaka zetu, mnaposema tuishi katika misingi ya dini ya Kiislamu, mnatakiwa na mjiangalie, je, nyie mnaishi kwenye misingi ya dini ya Kiislamu au nyie mnataka sisi tuishi kwenye misingi ya dini lakini nyie muishi katika misingi yenu ambayo nyie mmejiwekea?
Ya Kiislamu.
Wewe ndo kiongozi, utakavyotaka wewe sisi tuishi. Sijasema kwamba mwanamke mshahara wake ukae mfukoni au no, lakini kuna ile mke wangu, sawa, mimi nalipa hiki na wewe unalipa hiki, mwisho wa mwezi umefika, hata euro 50 hii, yaani toa katika mshahara wako muongezee.
Unajua wanawake tayari ni viumbe dhaifu, wametolewa kwenye ubavu wa mwanamume.
Sana
Mwanamume utakapo wewe ndio unayeamua kumuendesha huyu kiumbe na muendeshaji, yaani una uwezo hata kumuendesha huyu mwanamke kiasi ya kwamba mshahara akaukupa pasina wewe hata kumuona.
kabisa kabisa.
Ile system hii ya moja kwa moja unamuendeshaje huyu mwanamke?
Watu wanaichukulia oh, mwanamke akiwa na nini na kipato.
Israeli anasema
No, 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 no. Swala sio kuwa na kipato ndo inampa mwanamke jeuri. Wanaume wenyewe hamtaki kujipa ile heshima ambayo mnatakiwa mjipe. Angalia mabibi zetu, mamama zetu waliolewaga zamani walivyokuwa wanaishi, unanielewa? Sio kwamba wanaume wa zamani walikuwa na hela, lakini misingi ambayo mwanamume amejiwekea. Sina mwanamume anatoka nyumbani hana kazi, lakini anajitengenezea mazingira apate ile heshima ambayo anakuwa anastahili.
Lakini wanaume wa sasa hivi hakuna hicho kitu, tusidanganyane. Wanaume mnataka kulalia, wanaume hamtaki kubeba majukumu yenu. Mwanaume unaangalia tu, sio unajaribu kunielewa.
Tusome comment. Kuna mtu anasema ndoa za Ulaya zinavunjika kwa sasa, wanaiga tabia za wazungu kuliko tabia tulizokuwa nazo nyumbani, na wengi wanaingia kwenye ndoa bila kuanza kusoma mlango wa ndoa.
Sasa mbona wazungu wanadumu?
Hizo tabia za kizungu wanadumu kwenye
Za wazungu ni tabia gani? Kwa sababu wazungu wallahi, mashallah, tunawaona kweli kuna wengine wanakuwa hawakuoana. Wazungu hawaamini wa sasa hivi hawaamini sana katika ndoa, lakini wanaamini sana katika kuishi, kupendana, mapenzi. Watu wanaishi. Mi nafanya kazi kwa wazee DJ Shanti, na wakuta wazee miaka 80, miaka 90. Mwanamke kama yuko peke yake utakuta picha ya mume wake, niliolewa na huyu amekufa. Unanielewa kwamba hiyo hiyo misingi ambayo wanasema tunaiga wazungu, lakini wazungu wao wanadumu kwenye mahusiano yao.
Yeah. El Montana anasema nani apike sasa? Haki ya Mungu kwangu mimi chakula take away hadi. Yaani anazungumzia mwanamume, nani apike? Mimi ni mwanamume, mimi ni kidume, nikupikie wewe kama nani?
Unaona sasa hapo eh? Lakini angekuwa mwanamume wa kizungu saizi wallahi angeandika why not?
Yeah.
Why not?
Nadhani katika ule mfumo, unajua nyumbani tumelelewa katika mfumo ambao tuna makuzi ya mama zetu. Sasa tuna wakaka, aidha mazingira wa binamu, unamkuta hata mmekula mwanaume hawezi akakutolea chombo unikakaa, we fanya hivi, we ni hizi ni kazi za mwanamke na hizi ni kazi za mwanamume. Kwa hiyo haya mazingira nahisi yamechangia sana kuwaonyesha wanaume hii ni nafasi ya mwanamke, hizi ni kazi zake na hizi ni kazi za mwanamume.
Hapo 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 nyumbani Africa kwamba mwanamke unapika, wewe ndio uingie jikoni upike, utenge yale, akimaliza anaondoka. Na mwanamke unajua kabisa kwamba hili ni jukumu langu kutoa, yaani hamna hata ubishi, hamna kufungua hata mdomo. Yaani mume akimaliza, we nani Nadia, katoe sahani ya babako, katoe. Yaani tunajua, unajua kwa nini? Yaani wewe unahisi unadhani ni kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu huyo mwanaume ndo ametoka kwenda kutafuta kile chakula, amesimama kwenye nafasi yake kama mwanamume, yaani tayari kashajitengenezea. Kama yeye hajainuka mle ndani hamtokula.
Hamtakula.
Unanielewa? Yaani mwanamume ndio narudia kwamba wanaume waliokuwa Africa wanajua majukumu yao kuliko wanaume waliokuwepo Ulaya. Mwanamume wa Africa anajua mimi ndo nikitoka niache 2000, huo umepata hujapata, yaani atachoma, yaani anajua mimi hili ni jukumu langu mimi kutekeleza mahitaji ya humu ndani, nipate nisipate, niibe nikaue.
Ya usna.
Kwa hiyo lazima na yule mwanamke ampe heshima yake yule mwanaume, kwa sababu mwanamke anapata wapi ile, atakulaje kama sio yule mwanamume?
Kule mwanamume. Sawa sawa. Mchana anasema wewe mbebishe mkeo uone kama hatokupa kila kitu.
Umenielewa ndugu?
Siku nyingine atakwambia huyu mwezi niachie kila kitu mimi. Kwa hiyo anazungumzia mwanaume, ukimbebisha mkeo atakupa kila kitu. Siku nyingine atakwambia mume wangu, huu mwezi niachie jukumu lote mimi mwenyewe.
Sasa hapo inakuwa mapenzi ndio amenini, ukipenda mtu unakuwa kama
Ni mapenzi yameshakuwa hivyo. Huyu mume anasema waume wa Ulaya makazi magumu, pesa yao akishapata, akishalipa bili, kukupa cha juu ni kazi.
Tunaelewa na ndio maana tunawasaidia, tunaenda makazini, kwani hatuendi? Lakini msijisahau, hiyo ndo kauli mbiu, msijisahau.
Kuna mtu wanaosema wanawake wa Kiafrika wanaiga tabia za wazungu. Ni tabia gani kwa mfano? Hebu tufafanulieni.
Tuwape nafasi warudi waliosema tunaishi.
Waje kufafanua.
Kwa sababu tabia kubwa tulioiga ni kwenda kazini.
Asiana anasema kwamba kacha zetu sisi ni za kuonea. Kacha zetu ni za kuonea sana wanawake. Yaani wanawake ni watumwa.
Yes,
Heshima haipatikani kama hubebi majukumu yake.
majukumu yake. Kweli hiyo ni kweli kabisa, yaani hiyo ni kweli bila ubishi. Mwanamke nilisema hivi, sasa hivi hata wanaume wanaangalia mwanamke wa kuwa naye. Kama huna kazi Anaangalia mwanamume ana nani, lakini pia at the same time mwanamke ukiwa wewe ni tegemezi kwa mwanaume utanyanyasika mpaka siku unaingia kaburini. Yaani hiyo ukaa ukijua utaendeshwa, utapelekeshwa, utafanyiwa vitimbi kwa sababu wewe unamtegemea yule mwanamume.
Mhm. Mhm. Sawa.
Lakini mwanaume anapojua tu kwamba yeye hategemewi, hapo mwanamke utaitwa wewe una jeuri, wewe mwanamke ana kiburi, ana nini, kwa sababu kile kitu ambacho kilikuwa kinakufanya wewe huwezi tena kumwendesha, si anafanya kazi.
Mm. Mm.
Unanielewa vizuri?
Swala la pesa limezungukwa sana hapa kati, hata wale ambao wanaotuma message maanake ni zile zile ya kwamba mwanaume atakwambia unataka nikulipie fakiri, nikulipie hiki, nifanye hiki, wakati wewe unafanya kazi. Swala la pesa limekuwa gumzo.
Sasa hayo maisha okay. Kwa mfano labda let's say unaishi kwako, mwanamume anaishi kwake na unaishi kwako. Naomba ukalale.
Mm.
Unaishi kwako na yeye anaishi kwake, mko kwenye mahusiano, si ndio?
Aha. Mm. Mhm.
Sasa haya mahusiano, yani mnataka yani mahusiano yenu yawe yani ya nini yani?
Mm.
Lazima kusaidiana.
Saidiana. Mhm.
Kuna mtu anasema heshima inashuka sababu tunabeba majukumu sawa. Of course automatically kuna kitu something
Kuna kitu kiko wrong katika kubeba majukumu.
something is wrong, kwa sababu nyie mnataka tuishi Kiafrika wakati nyie kuishi Kiafrika hamuwezi. Bora tuishi kizungu ndo tutawezana.
Kiafrika nyumbani tulimwona babu hata kutoka nyumbani anarudi na mkoba wa mbuzi amebebelea.
Lakini kuna familia mnaingia supermarket, mnaingia Aldi, kila mtu ana nani, anachukua vitu vyake.
Mm. Anachukua vitu, mke anachukua vitu vyake, mume anachukua vitu vyake.
Kila mtu jamani, nishashuhudia mnachukua, kila mtu anachukua vitu vyake na ile kadi ile.
Huh?
Mkifika kwenye kasa, mwanamume anatoa vyake papa papa papa, anaweka kile kijiwe cha kuzima pap, na mwanamke papa papa, anapita pap.
Na mwanamke anafika anatia papa papa analipia.
Wallahi nishashuhudia. Sasa hivi kweli hapo kutakuwa kuna heshima Dija Shanti?
Hata mapenzi yake.
Hata mapenzi hamna, kila ukikaa da leo sasa kama niweza kujilipia hii. Sasa mimi mwanamume tunaishi.
Mm.
Alafu utasikia bado mwanaume usiku anakusumbua.
Yeah.
Unanielewa? Yaani bado anataka pilau.
Atakwambia geuka huku.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa tu watu watumie akili.
Hapo kuna kitu lazima kifanyike. Mhm.
Mhm.
Inabidi tu mwanaume ajue mimi ni mwanamume, nasimamia katika nafasi fulani. Ikiwa wewe unamwambia asimamie katika misingi ya dini, na mimi niangalie majukumu yangu.
Mm.
Dini mimi imeniambiaje mimi mwanamume?
Tena wakisema tuishi kwenye misingi ya dini, mbona tutaenjoy?
Natakiwa kufanya hivi. Ndio tutakapo tunavaa tunakaa tu mguu juu au mwingine. Nimeangalia.
Kwa sababu Waarabu wanajitahidi sana. Waarabu asilimia so wote, lakini Waarabu wake zao wanakaaga nyumbani, wanaishi kwenye misingi ya culture na dini kwamba wanawake wao ni watu wa kukaa nyumbani, kuzaa.
Mm.
Ndio maana ukitaga Waarabu wana watoto 6, 5.
Mm.
Lakini sisi Waafrika hiyo misingi ya kidini hatuwezi. Nataka upande mmoja ndo tubebe dini, upande mwingine tusibebe. Nyie mfanye mnavyojisikia, sisi tufanye dini. Tusipofuatiza dini tunaonekana sisi ndo wabaya, kumbe nyie ndo source na nyie ndo viongozi. Hayo ndo maoni yangu.
Nadia, ni kushukuru kwa muda kwa kumalizia, labda sababu inakuwa saa 3 usiku kwangu na nilianza saa 12, hata mimi nishasikia tumbo linahitajia kitu ya kwa kumalizia
Mama, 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 Kitu na watoto wamekuacha, watoto wameshalala.
watoto wameshalala saa hizi.
Okay.
Kwa kumalizia, ujumbe upi ambao ungeweza kufungasha wewe katika huu mjadala ambao tuliokuwa nayo? Umeyasikia maoni ya watu, una maoni yako vile vile, ili tatizo upande zote mbili, upande wa mwanamume na upande wa mwanamke, ni kipi kifanyike? Kipi kinatakiwa kurekebishwa? Mtazamo wako,
Kwanza niwashukuru watu wote ambao waliingia live leo na wewe. Kwa kweli kila mtu ana mchango wake.
mchango wake.
Japokuwa tumetofautiana miono, lakini kila mtu ana mchango wake na vile ambavyo anaona. Kwa hiyo Niwashukuru wote, lakini mimi ushauri wangu kwa wanandoa ama watu ambao wanataka kuingia kwenye ndoa, jamani, kwa sisi wa Africa, especially wanaume ambao wametaka kuoa, tunatakiwa tujue kama unataka kuishi kwa misingi ya Kiafrika au mila ambayo umetokea, kama ni Mrundi, kama ni Mtanzania, kama ni nini, mila unataka kuishi kimila, basi nyie wanaume mnatakiwa muwe viongozi. Mkiwa nyie ndio viongozi, sisi tutaiga mfano kutoka kwenu.
Asante sana.
Na kwa wanawake, jamani, wanawake wenzangu, tusijisahau kufanya kazi, kuwa na kipato chako isiwe ni sababu ya kuto kumpa heshima mume wako. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume. Hatuwezi kujioa jamani, twende mbele turudi nyuma. Sisi ni watu wa kuolewa tu, na sisi ni watu ambao tunatakiwa tuishi chini ya wanaume.
Kabisa. Ya wanaume.
Kwa hiyo tusijisahau, kila mtu aplay nafasi acheze nafasi yake. Tuheshimiane, tuthaminiane, hilo ndio kubwa. Mwanamume anataka heshima. Hakuna kitu ambacho kinampa pawa mwanamume kama heshima, iwe anacho ama hana.
Sawa.
Ile heshima inapokosekana kwa mwanaume, yani anajionaga kama vile yeye ni yani ule wanaume wake unakuwa umepotea.
Ni buni. Umepotea.
Kwa hiyo kama unaona kuna tatizo kwa mwanaume wako, jaribu kukaa naye chini, kama linaweza kutatuka litatuliwe. Ukiona nila, sio lazima mpaka uje uniambie, nenda. Kwa hiyo huo ndo ushauri wangu. Na kwa wanaume wabebe majukumu yao kama wanaume. Nadhani tukiishi kwa nani hiyo, kila kitu kitakuwa sawa. Kufanya kazi kwa mwanamke na mume isiwe sababu ya ndoa zetu kuvunjika, kwa sababu mbona wazungu wanafanya.
Sawa.
Yeah, hilo ndo neno langu la kuzungumza jamani.
Nikushukuru sana kwa muda wako. Naamini endapo nitakapokuhitajia tena siku nyingine tutakuwa pamoja.
Insha Allah, na mimi nashukuru sana kwa kunialika, japokuwa leo ni siku ilikuwa nzito.
Inshallah. Ilikuwa nzito, lakini at least tumeimaliza kwa usalama.
Alhamdulillah, tumemaliza kwa usalama.
Alhamdulillah.
Nashukuru sana na kutakia kila la kheri dada yangu katika hili unalolifanya, na imani kwa namna moja ama nyingine lina mafunzo makubwa sana.
Asante sana. Amin. Amina. Nasogeza jamii kuja kubadilika sana.
Yes.
Asante sana.
Okay, nakutakia siku mwema.
Na wewe pia.
Aya, asante.
Naam, mpenzi watazamaji, tumekuwa na Nadia Hamisi ambaye tumeweza kumaliza naye kwa upande wake. Msikia yale mawili matatu wa kumalizia ambayo alikuja. Tunakuja kurejea pamoja na Hamim Kyata katika ile nafasi ya kufunga mjadala wetu, japo muda tulioupanga si ule, muda umekuwa mrefu kutokana na malalamiko ya watazamaji, mada imekuwa nzito
Vizuri sana, vizuri sana. Mada nzito, mada nzito sana, nzito sana ya kuongea ni mengi mengi sana, na haijaisha bado, watu wana kiu cha kuzungumza.
mengi haijaishia hapa. Watu bado wanahitaji kuzungumza, lakini wakati ni ukuta, wakati unatupeleka sana. Kuna majukumu mengine ambayo tunatarajia kutekeleza.
Huu wakati ni zaidi ya ukuta. Mengi yalikuwa ya kuzungumza na tumeyasikia.
Hamim Kyata, kwa mtazamo wako, yale ambayo watazamaji wamezungumza na dada yetu Nadia, tunarejea kwako leo.
Kaka,
Hujatuzungumzia japo ulisema acha nipishe kwanza watu waje tuwasikie.
Ndiyo, wamezungumza mengi, tumeyasikia. Ni kitu ambacho kinatia faraja kuona watu wameona kama hili ni tatizo na linahitaji kuzungumza, kuweka mezani. Na nafikiri wakubwa zetu viongozi wamelisikia na watalifanyia kazi. Kwa mfano kama kaka Amuri Musema alikuwa amemaliza kabisa mjadala kwa maneno ambayo amezungumza, ilikuwa ni conclusion, yani haikuwa na budi sisi kuendelea kuzungumza, ilikuwa ni sisi kusikiliza na kuanza kutafakari, na tunapokuwa katika jamii tufuate kile ambacho amegusia.
Kuendelea.
Licha ya kuwa hakusharehesha sana, lakini kaongea maneno mazito sana na
Na vitu sana kakafika anaaga.
ndio umeona alivyoaga, ameaga yani hakutaka kusumbua. Na Masha King aligusia pia, yeye alikuja kukazia kabisa maneno ambayo yamezungumzwa na Masha King. Kwa hiyo hapa na mimi sina mengi ya kuzungumza, ila labda tuwape fursa wenzetu ambao wanatusikiliza watupendekezee mada nyingine ambayo Mshirikisha kiongozi wa kutuongoza kuhusu talaka, ndoa, mwanamke kufanya kazi, kwa sababu muona kuna mitazamo tofauti. Kuna wale ambao hawataki wanawake wafanye kazi kwa sababu imeonekana pesa ndio chanzo cha tatizo, samahani, na mengine hiyo. Kwa hiyo hiyo tutawapa fursa wapendekeze kile ambacho wanaona kitakuwa ni sahihi ili tuweze kuweka mambo sawa, angalau jamii yetu itulie. Na mimi kwa kumalizia ningegusia kapo watu ndoa mzungu na mweusi. Mwanamke mzungu kaolewa na mwanaume mweusi, mzungu na mweusi. Nafikiri mwanaume wetu tunamwona anasukuma puspus, anaenda kuemea, yani akifanya yale majukumu ya ndani inaonekana ni kawaida kwa sababu mke wake ni mzungu. Na mwanamke vivyo hivyo, mwanamke akiolewa na mzungu kunakuwa na kitu fulani ambacho talaka inakuwa ni ngumu sana, hatuioni. Kuna nini hapo? Kuna nini hapo? Nafikiri hili nalo ni jambo la kujiuliza na kutafakari ili tuweze kupatia ufumbuzi, aidha tuweze kupona kwenye janga kama hili. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kuchukua mazuri ambayo tumesikia hapa, kuendelea kujadiliana, kuulizana na wengine kuweka kwenye dans les actes wanasema hivyo Wafaransa, yani kwenye, umenielewa nafikiri, na mambo kama hayo.
Yaweke kichwani mwetu.
Sio kwenye kitabu, tuweke kwenye vichwa na tuyafanyie kazi, tuyatendee kazi, ndio yatusaidie kwenye maisha yetu.
Kwenye kichwa chetu kazi.
Tusiishie tu kuzungumza hivi na vile, haipendezi. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza kwa kweli. Mada ilikuwa wazi kabisa na tumezungumza mengi ambayo yote ni ya kujenga. Tujitahidi kabisa kuelewana, na katika maisha ya wanandoa tuwe tunazungumza, isiwe huyu hana haki ya kuzungumza, huyu ana haki ya kuzungumza, huyu amwogope mwenzake asiweze kuzungumza. No, tuwe na uwazi ili tuweze kuishi vizuri. Nafikiri wasalam.
Asante sana Hamim Kyata. Mengi zaidi tutazidi kuwasiliana hapo baadaye inshallah.
Asante sana, nakutakia kila laheri.
Amina na kwako pia. Naam, wapenzi watazamaji, wale ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia hapo mwanzo, ni masaa 3 nikihesabia saa hizi hapa. Nimeanza saa 12, upande wangu saa hizi ni saa 3 usiku. Nishukuru kila mmoja ambaye ameweza kutazama, kujiunga pamoja na mimi. Nishukuru kila yule ambaye alikuja kufikisha maoni yake kwa kuandika, kwa kutuma inbox pembeni. Aidha kila yule ambaye aliyeleta kuna mtu ambaye anasema anahitaji kuzungumza, lakini wakati ni ukuta, tumefikia kwenye mwisho wa mjadala wetu, labda kwa siku nyingine hivyo tukijaliwa. Nishukuru vile vile upande wa Hamim Kyata kwa kuweza kujiunga pamoja na mimi. Nimshukuru Nadia Hamisi popote pale alipo huko Belgium kwa kuweza kujiunga pamoja na mimi. Vile vile nirudishe kuzitoa pole ziweze kufikia. Kuna watu ambao waliuliza pole umeitoa kwa sababu gani? Ni kwa sababu mada ambayo niliyoiweka mezani iliweza kumgusia sehemu fulani na yeye kuonekana ya kwamba anakuja kuzungumzia kitu ambacho alichokipitia katika maisha yake, lakini ilikuwa tofauti na hivyo. Ilikuwa ni katika yale kuja kuleta mtazamo wake na kuweza kuchangia pamoja na sisi. Na asanteni sana. Mada ilikuwa pana, mada haikuwa nyepesi na watu bado wanahitajia kuchangia ni wengi sana. Niwakumbushe tu ya kwamba mnaweza mkanitumia message, mkani DM kipi ambacho mnategemea tuweze kuzungumzia, ambapo nitakuwa naalika watu mbalimbali wanakuja hapa kila Jumapili saa 12 pamoja na mimi kuja kujadili ni kitu gani ambacho mnachokiona katika jamii hakiendeki, hakiko sawa na watu waweze kuja kuzungumza. Asanteni sana, mlikuwa pamoja na mimi DJ Ashanti. Kwa mengi zaidi ungana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram, huyu huyu hapa wa DJ Ashanti, na vile vile unaweza ukanikuta katika channel yangu ya YouTube. Wale ambao wanakuwa hawakuwepo live, hawakuweza kusikia, wanaweza wakanifuata moja kwa moja YouTube kupitia channel yangu inayoitwa A Day with Ashanti. Utakutana na vitu vingine huko ambavyo viko sawa na vitu vingine ambavyo nakuja kuvileta katika jamii, katika yale mambo na kusimamia nafasi ya kutazamana. Kile ninachokijua mimi wewe ukijui, na kile unachokijua wewe mimi sikijui. Kwa hiyo mimi na wewe tukiweza kuunganishwa hivi kwa pamoja, kutazama mtazamo wako, nitazame mtazamo wangu, nitazame na mtazamo wa yule, tutakuja kujikuta tumekaa katika njia ya sisi wote Kuleta malengo na kukutanisha jamii, tuwe nafasi ya kukosoa kosoa hizi mtafaruku ambao uko hapa katikati. Nikukumbushe vile vile ya kwamba mimi sijakamilika, wewe hujakamilika na yule hajakamilika. Kwa hiyo sote ni binadamu na hatujaweza kukamilika. Kila mmoja ana mapungufu yake. Kwa hiyo tujaribu kutazamana, kuangalia kile ambacho mtu ana uwezo, japo ana mapungufu, japo ana hichi, lakini ana kile ambacho wewe huna na wewe vile vile una kile ambacho yeye hana. Sote kwa pamoja tujaribu kukiweka katika meza ili tuweze kujiangalia tunaitazama jamii kwa upande upi. Tunaamini ya kwamba tunaweza endapo tutashikana mkono. Asanteni sana na kuageni nikiwaambia nawashukuruni na ninawapenda sana. Upendo mkubwa sana uko hapa moyoni mwangu dhidi yenu. Bye bye.